Watafutwe na lazima waonekane. Polisi vijana wanakwenda, wazee wanakwenda, wanachukua RB namba, polisi hawajui nini wafanye. Labda nina wasiwasi, tuna vyombo vingi tumeviweka vya kukamata na kudetain. Sasa hatujui nani anao nani hanao. Sasa serikali, Mheshimiwa Spika, ina wajibu wa kutupa majibu ya swala hili. Limeanza wilaya ya Wete, tukilinyamazia linaweza likaenea katika wilaya nyingine ikawa msiba. Kwa wenzetu upande wa pili limeanza, lilikuwa hili lakini nadhani lime nini. Huyu wa mwisho huyu amechukuliwa tarehe 3 mwezi wa 4 juzi tu, kimya, mtihani. Kwa hivyo naomba sana mheshimiwa, hili ni jukumu la ofisi ya makamu wa pili wa rais, na nadhani ana uwezo, ana instrument, ana nguvu bado kijana, ana wasaidizi wazuri kina Mheshimiwa Hamza, wana uwezo mkubwa. Hili wakilifanyia kazi naamini litapata majibu kwa maslahi ya watu wetu wote. La pili ni suala la tume ya uchaguzi. Mheshimiwa Spika, mimi wanijua kwamba ni mkongwe kidogo katika baraza hili. Nimeshashiriki chaguzi tokea mwaka 95, 2000, 2005, 2010, 2015, 2020, 2025. Shiriki chaguzi tu. Na muda wote huo unafanya kazi na tume za uchaguzi. Lakini tume ya uchaguzi hii, maji yamezidi unga. Matatizo makubwa sana. Sijawahipo kushiriki katika uchaguzi tokea mwaka 95. Nikafanya kazi na tume ya uchaguzi mbovu kama hii.
Kuhusu utaratibu.
Kuhusu utaratibu.
67(4). Mheshimiwa mchangiaji, nataka kumwambia mambo ya tume ya uchaguzi, uchaguzi ushakwisha, tugange lijalo tena.
Huo si utaratibu, ni taarifa tu. Mheshimiwa, naomba uendelee kuchangia. Naomba uendelee mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii ya sahibu yangu Jako sipokei kwa sababu tusipolizungumza jambo tutaliachilia liendelee. Haja yetu si ni kurekebisha mambo ili wakati wowote kesho na kesho kutwa kunaweza kukatokea uchaguzi mdogo, hasa kama hatukuyazungumza basi ataendelea mambo yale yale ambayo tume hii ipo. Kwa hivyo tunasema mambo kwa sababu ya kupata ya kurekebisha mambo. Kwa hivyo nasema kwamba imekuwa na matatizo mengi kuanzia uandikishaji hata upigishaji wake wa kura ilikuwa mtihani mkubwa sana. Ni bahati sana sana sana. Mimi naomba pamoja na viongozi wengine, lakini makamu wa kwanza wa rais mstaafu anapaswa kupongezwa sana sana. Suala la uchaguzi ulivyokwenda na amri zake kwa wafuasi wake kwamba cool down, cool down, tulieni, kwa kweli imetusaidia kuvuka salama sana, na tumwombee nguvu na uwezo ili aweze kuendelea kutoa ushauri mwingi kwa mambo kama haya. Kwa hivyo nasema kwamba tumekuwa na matatizo makubwa na tunahitaji kufanya marekebisho makubwa sana ya election regime. Mheshimiwa Spika, lazima nchi hii tuwe na utaratibu wa kufanya uchaguzi wetu kwa nidhamu, kwa utaratibu, kwa heshima. Anayeshinda ashinde, sio mpaka dakika ya mwisho karatasi za matokeo hupewi. Sasa wewe unafanya uchaguzi gani toba ya Rabi? Kwa watu wanahesabu karatasi ya uchaguzi inaingia miti. Tusendeni hivyo. Hii nchi ina ustaarabu wake, Mheshimiwa Spika. Zanzibar ni nchi yenye ustaarabu mkubwa kuliko nchi zote za Afrika Mashariki. Kwa hivyo mambo yetu lazima yaende kwa utaratibu na heshima zake, sio tuende kivurugu vurugu na kusababisha matatizo mengine. Dhulma katika nchi haijengi na inadumisha, Mheshimiwa. Hatuwezi kwenda hivyo. Jambo jingine, Mheshimiwa Spika, muda wangu unakwenda sana, ni suala la miradi ya katika nchi. Nilikuwa nasema na mimi ndio ajenda yangu mara nyingi. Tujaribuni sana kuwekeza miradi ya maendeleo katika nchi proportionally katika visiwa vyetu viwili. Hili jambo muhimu sana. Kisiwa kimoja kinakwenda sana, Chingine kina rambishwa rambishwa, haifai. Budget allocation katika nchi, mheshimiwa, lazima ipangwe vizuri, ipangwe vizuri. Kumekuwa na utaratibu si mzuri wa budget allocation baina ya Unguja na Pemba. Na ilikuwa trend hapo katikati. Mheshimiwa alipokuwa waziri, mimi nakusifu sana. Wallahi ndani ya moyo wangu ulikuwa hili jambo unalizingatia sana sana sana. Ulipokuwa waziri wa miundombinu na mawasiliano na ujenzi, he was very safi sana. Lakini tunasahau sahau na lazima tukumbushane. Tusipokumbushana itakuwa mtihani kidogo. Umeangalia paragrafu ya 16 wa ujenzi wa miundombinu ya mikubwa. Pale kuna ujenzi wa uwanja wa ndege wa Pemba, ujenzi wa mji wa serikali Kisakasaka, ujenzi wa bandari Mpigaduri, ujenzi wa bandari Mangapwani, ujenzi wa mji wa michezo Pemba. Kuna kijimradi kimoja. It's not good. Pemba inahitaji kuendelezwa na kwa utaratibu huu hatuwezi kwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, naona dakika zangu za kwenda mbio sana. Naomba nizungumze kauli ya kwamba uchumi unakuwa, pato la mwananchi linakuwa. Huu msamiati umekuwa hapo siku nyingi na kimakaratasini utaona hiyo, lakini tafsiri yake, Mheshimiwa Spika, tuiangalie katika sufuria jikoni. Hapo ndio utapata uchumi linakuwa la mwananchi wetu. Kwa hiyo katika makaratasi utaona, lakini wananchi wetu hawako vizuri hata kidogo. La mwisho kabisa, wizara hii inashughulikia masuala ya muungano. Mimi naomba sana swala hili tuliangalie vizuri. Kumekuwa na trend ya kwamba tunaimarisha muungano, jambo zuri, lakini uimarishaji wa muungano uende sambamba pia na kuimarisha serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Kila tunapoimarisha muungano, tunachukua sekta zetu tunaziingiza katika muungano, maana yake tunapunguza sekta ambazo serikali ya mapinduzi ya Zanzibar inazisimamia. Mkataba wa muungano ulikuwa mambo 11, sasa ukizitafsiri zinakuwa karibu zinakwenda 33. Maana yake nini? Unapunguza uwezo wa serikali ya Zanzibar kusimamia sekta zake. Mpaka suala la mafuta na gesi halikuwa suala la muungano, lakini limechomekwa. Sisi wajumbe wa baraza la wawakilishi tukatoa azimio kama liondolewe, mpaka leo bado limo, jamaa wameling'ang'ania. Sasa tunasema kwamba lazima tufike pahali tukubaliane nini tunasimamia kimiungano na lipi hatusimamii kimuungano. Ndio sisi wengine na kwa zaidi wa chama changu cha ACT tuna mwelekeo wa kusema Zanzibar mpya, Zanzibar moja yenye mamlaka kamili. Zanzibar mpya, Zanzibar moja yenye mamlaka kamili. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Asante sana Mheshimiwa Said Ali Mbarouk.